Yule baba. We baba, emtaka mwandani tafadhali. We baba, naomba utoke mwandani. We baba vipi? Kweli mimi ni mwembamba wa reli, treni zinapita lakini sio kwa treni wewe. Unataka kunifumua mshono mtoto wa mwanamume mwenzio?
Asubuhi tu kukicha, anaianza pilika. Bilali. Asubuhi tu kukicha, anaianza pilika. Yeah. Oh, Bilali, kimekukuta nini?
Wenye Mokela, vipi, mbona unaondoka bila kuaga? Alafu sasa hivi umekuwaje? Unaondoka uagi, unarudi usiku. Yaani sikuelewi sasa hivi. Yaani umebadilika kabisa. Unaondoka tu huagi, ukirudi usalimii. Hivi mbona umekuwa hivyo lakini?
Hivi Dameli, kati ya mimi na wewe nani mwenye shida? Eh? Hapa ni nyumbani kwetu. Nikiondoka na kuja muda naotaka mimi. Na mimi ni mtu mzima, sio mwanafunzi kwamba nitapotea njia. Eh? Wewe ndo una shida gani? Yaani mimi sina shida, ila mimi nahisi kama wewe ndo una shida. Unataka nisemaje ndo unielewe Dameli? Hapa ni nyumbani kwetu, nakuja muda naotaka mimi. Sijui unaelewa? Naenda huko maana si umeshaniharibia kwa kina Mumu. Umeenda umeongea kuyalopoka we, maneno yamekutoka na mdomo wako mchafu. Sijui umeachafua kitu gani huko jamani? Ameninyima kijola na ameniambia hataki udugu na mimi. Naenda kutafuta huko udugu zangu wengine. Sijui unaelewa, ndo nakwenda. Unajipya.
Hivi Nyomokela, umesahau kwamba mimi ni dadako? Eh? Au unaona tunalingana? Halafu hilo shati si la kanisani hilo jamani. Umesahau kwamba hilo shati tulipewa na mzee wa kanisa kwa ajili ya kuimbia kwaya? Yaani wewe sasa hivi umefanyia kufanyia ruti za kwenda kwenye mambo yako. Kwa nini lakini? Kwani umkosea Mungu kiasi hicho lakini?
Sikiza Dameli. Ili shati sio la kanisani. Shati ni la Nyomokela wa Kiela, tatu mbili chekelea, utakavyokuja ndio nitakavyokupokea, lakini sitaki umbea, ukizingua nitakusomea. Moja kwenye mbili tatu, kaa pembeni mjini, sio shida zangu. Nimelivaa mimi ili shati sio la kanisa, ni la kwangu mimi Nyomokela. Sijui unaelewa? Alafu ukizungumzia shati na mimi nitazungumzia kijola, kwa sababu hicho kijola nilikuletea kama zawadi siku ile, ukafurahi fulu fulu. Asante mdogo wangu, lakini nilikudanganya tu. Hicho kijola nilikuwa nacho kuna shughuli ya Fatuma mabonde saba. Ndio hicho ambacho kilikuwa sare. Nikacheza we, baadaye nikakikunja vizuri, nikasema nimpelekee dadangu. Nikikwambia nilikuwa nacho kuna shughuli ungekubali? Usingekubali kwa ninavyokujua. Ungeniambia sitaki mapepo, sitaki mashetani. Lakini umekishikilia jana na leo bado upo nacho. Sio shida zangu, unajipya, mimi nataka niondoke.
Kwani una adabu lakini? Eh? Yaani unaongea maneno yanakutoka, umesahau kabisa kwamba mimi ni dada yako, si ndio?
Uwe sogodo. Kimwona chocho konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,
Ah, huyu mwanamke nataka sema nini tena rafiki yangu?
Bilali, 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 Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bilali.
Ah, niambie basi. Maana nimeganda pa muda mrefu hapa nakusubiria wewe.
Hivi una akili wewe? Wewe kuniacha mimi ndani peke yangu nilale na hali yangu kama hii, na unajua mimi nahitaji joto ili mtoto wetu akue. Unatoka unaenda kulala nje na malaya zako, unamaanisha nini?
Jamila. Sasa ndio hilo tu. Eh? Ndio muda wote nimekaa nakusubiria wewe. Jamani ndio hilo tu basi.
Wewe unaliona dogo hilo?
Hilo ni dogo. Sikia nikwambie kitu Jamila. Mule ndani tunalala watu wanne. Kitanda hicho kimoja. Na mimi nikiongezeka ni watano. Nawezaje? Nachokijua mimi Mumu na Siwa na waheshimu. Siwezi kulala nao kitanda kimoja. Na ndio maana nimewacha ninyi wanawake mulale pale. Mimi nalala nje. Hapo kuna ubaya gani tena Jamila?
Ubaya upo. Ubaya upo. Na mimi vile vile nahitaji haki yangu.
Sasa haki gani unataka wewe? Wewe uli wewe? Au kogi? Au vai? Ni haki gani unataka wewe?
Unajizima data eh? Ujui haki gani unataka unipe? Eh? Unajizima data? Nadhani umenisahau, si ndio eh? Umenisahau?
Kimekukuta nini vilali? Kimekusibu nini vilali?
Jamila, hebu acha makuzi basi rafiki yangu. Sasa mule nawezaje kukupa haki? Eh? Zile kaeka mule nazifanyaje? Tumebanana mule nginja nginja, tunawezaje mule? Na mwenyewe unajua kabisa katika ule mchezo una makelele kama nini. Sikiza Jamila. Tutafanya lakini sio mule.
Hii inaniuma sana. Haiwezekani mimi mjomba wangu nimlee katika shida na raha. Nilipambana mimi mjomba wangu tangu marehemu dada alivyoniachia. Nimejitahidi kwa kila kitu ili mjomba wangu akue, lakini mjomba wangu amekuwa. Nimempa kila alichotaka. Leo hii mjomba kunifanya hivi mjomba. Mjomba. Yaani mjomba kaondoka kijijini hajaniaga. Damu mzito kuliko maji. Nikasema mjomba wangu nimtafute upo wapi? Nakuja kumuona mjomba wangu na kunifunga katika mti na kunipiga. Laiti kama angejua mjomba kwa nini mimi nimemtafuta mpaka kumuona, sidhani kama angefanya kile kitu mjomba. Amenikwaza sana mjomba wangu.
Ama kweli milima kwa milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Huyu si ndio yule kijana alokuja kwenye ubanda wangu huyu? Kikatoa kishilingi 5,000 chake pale. Nataka nimpeti yule. Sisi kwetu tunakula samaki pande hizo mbili. Nataka nimkaange mtoto wa watu yule. Nitampetipeti, nitamwogesha maji ya iriki. Nataka nimkange kwenye chungu kama samaki anavyokaangwa. Kinaiva kichwa, mkia unapuputika. Yaani pupu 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 pupu. Yaani yule kijana nataka nimweke, nimkamate, nimshikilie. Kisha mshika kwenye 18 zangu.
Kaniachia mkewe. Nimemlea mpaka miezi 8 mimba na yeye katoroka. Nakuja kuwaona nikamata na kunipiga. Mimi nimewakosea nini mimi lakini eh?
We baba,
Hivi wewe chizi eh? Yaani wewe unakuja tu unamkuta mtu kakaa ametulia sehemu ya utulivu kama hii, unakuja kumstua. Unajua hapa nilikuwa nafikiria nini kichwani mwangu? Naongea na wewe mpumbavu. Sikia nikwambie. Sitaji usumbufu, ndio maana nikaja kukaa peke yangu, si unaona? Mazingira yote hakuna mtu wote wengine zaidi ya mimi. Naomba niache, naumia. Kila nikifikiria mjomba wangu naumia, hebu niache.
kumbe shida yenyewe ndio hiyo. Yaani usiwe na tabu. Mimi nimekuja muda mrefu sana. Nilikuwa pale na kuangalia wewe. Na nilijua toka utakuwa na mawazo kipenzi changu eti eh? Sasa sikia nikwambie. Mimi ndo Sikitu, umeona eh? Mtu na mahaba yangu mjini. Kwa hiyo sasa achana na mawazo yote. Mimi nataka wewe uwe mwamba ngoma, alafu mimi ndo mchezaji wako. Ha? Unavyoniona hivi, uwe mbamba waleli. Treni zinapita, sio moja. Nishabeba mibaba mjitu mizima huko, mibaba hiyo imeenda hewani. Wewe si mtoto mdogo tu kwangu. Eh? Shida yako nini?
We amna kitu kabisa. Mimi nakwamba ngoma wapi na wapi? Sikia nikwambie. Namba unaopiga haipatikani kwa sasa. Nadhani umenielewa.
Nitakuliwaza, eh? Hivyo vindevu ndevu nitavinyoa mimi hivyo. Nitakuweka safi kabisa, utakuwa katika himaya yangu. Eh? Changamka basi kijana, njoo basi.
Uwe sogodo.
Mwana chuchu konzizi wakapiga jeki chini mjibari kasoro. Kutwa kiguna njia kwa goma la kuchimba ama kwenye vigodoro. Huyo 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 anatari huyo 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 mkorofi huyo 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 sogodo huyo huyo huyo.
Afadhali nimemkuta. Huyo ndo atamaliza shida zote, kwa sababu nimevumilia, nimechoka. Na yule nani yake? Mbona namkolomea vile? He? Jitu zima vile nakolomewa vile na mtu mwenye mimba. Kuja niwasubiri wamalize.
Na unasubiria kitu gani hapo? Unasikiliza nini? Mwanaume mzima mbea. Au ndo unasikiliza umbea ukawapelekea shoga zako huko? Nenda huko kafanye yako. Ovyo. Narudi na wewe. Iwe mwanzo na mwisho kulala nje.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali,
Jamila.
Bilali, Bilali,
Jamila. Ah, mkosi gani huu rafiki yangu?
Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila, Bila, Bilali, Bila.
We Bilali.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali,
Wewe
Bilali.
umepata wapi ujasiri wa kuniita kama vile? Eh? Alafu mimi waga sipendagi mazoea na watu kama nyinyi. Sawa eh? Wazee hao kina Mumu, sio mimi. Sawa eh?
Kwanza nicheki. Kama umeshinda kukaza pale kwa yule kigagula, unakuja kukaza kwangu mimi. Umeshinda kukaza pale kwa yule mwenye mtumbo kama roba la viazi mbatata, unakuja eti usiongee ushuzi wako. Sikiliza nikwambie, ukipita barabarani watu wanakuona kama bonge la mtu, bonge la baba, pande la pande, lakini kumbe si lolote si chochote. Una kidali cha makaratasi. Ukipulizwa karatasi hilo linapepea au nitishi, lakini sio shida zangu. Shida yangu ni kwamba nimekuja kufuata ile pesa yangu ambayo niliwakopesha wewe pamoja na mke wako Hadija. Shilingi 10,000 unaiona ndogo, lakini 10,000 ndio kubwa, inanifanya nile, inanifanya niishi, inanifanya nizidi kuwa handsome boy mjini hapa. Sijui unaelewa? Sasa nimekuja kufuata pesa. Kila nikienda nyumbani kwako, mke wako simkuti, hata wewe pia sikukuti. Mimi nataka pesa yangu tu, na unavyojua hapa nyumbani hivi siku za karibuni kuna shughuli. Siwezi nikakosa eti pesa ya kumtunza udogo wangu wa kufa na kuzikana eti kwa sababu yako wewe hujanipa. Nipe niongezee, nijue natunza nini. Sijui unaelewa? Shughuli ni kutunzana, hakuna mambo ya hivi hivi. Nataka pesa yangu.
Ah, Nyomokela. Hebu nisikilize. Sawa eh? Usipige makelele basi. Ongea taratibu. Sawa eh? Mumeona yule? Yule akili zake kama Hadija.
Una homa wewe. Sasa sikiliza, naenda nyumbani kwako, maana nimevumilia, nimeshindwa. Chochote ninachofanya kile halali yangu. Nikikuta mlango umefungwa basi nabomoa kufuli, nachukua chochote kile ambacho nitachukua. Kwa sababu nimechoka, juzi, jana, leo haiwezekani. Lazima na huko nakomesha.
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali, Bilali.
Oh. Jamani, yule baba. We baba, emtaka mwandani tafadhali. We baba, naomba toke mwandani. We baba vipi? Kweli mimi ni wembamba wa reli, treni zinapita lakini sio kwa treni wewe. Unataka kunifumua mshono mtoto wa mwanamume mwenzio? Umenishinda tabia. Kula papa kwangu kote, wewe umejibaba yote, lakini wewe umenishinda. Baba toka. Toka, usinifumue mshono wangu baba, naomba utoke humo ndani. Kwani uelewi? Huu udigo umenishinda mwenzangu. Toka bwana.
Uhai wa babu aliitwa Jerumani, babu amekufa, udugu ataujua nani?
Kimekukuta nini Bilali? Kimekusibu nini Bilali? Bilali,